Ushindi wangu uliibiwa. Tukaanza tukachoka na hiyo, tukasema hapana, imekuja kwa finance bill. Tukasema hapana, si hiyo tena. Saizi imekuja uchumi. So nasema wanasiasa wetu hawatuambii ukweli, na ukweli ni kuwa unaweza danganya leo, unaweza danganya kesho, lakini huwezi danganya kila siku.
Kila siku.
Asante.
Asante sana kaka. Asante sana kaka. Acha pia tupate nao safu ya mwisho, alafu tutakuja kwako kaka, usijali. Pande huu kaka nawe.
Katika swala lote ningependa kusema kwamba serikali imesaliti wananchi, kwa sababu ukiangalia zile ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilikuwa inapeana wakati wa kampeni, hakuna zile ambazo wameweza kudeliver kwa wananchi kikamilifu, na ndio sababu kuna hizi hekaheka ya maandamano. It's a push ambayo wanataka pia serikali itimize zile ahadi ambazo ilikuwa imepeana wakati wa kampeni. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu si suluhu kuwa serikali na viongozi wa upinzani wakae chini, la hasha. Serikali ya Kenya Kwanza inafaa kutimiza zile ahadi ambazo ilipea kwa Wakenya, na wanapotimiza ahadi hizi basi ule mrengo wa Azimio ambao ni upinzani hawatakuwa na yale masuala ambayo yanagusia wananchi wote kwa jumla. Na endapo maandamano yataendelea, basi tutajua wazi kuna masuala binafsi, hasa labda ya handshake kama ile mambo ya kugawanya mamlaka. Lakini kwa sasa serikali imesaliti wananchi na inafaa irudi kwa drawing board, badala ya kupigana na upinzani, iconcentrate na kudeliver kwa wananchi.
Naam.
Dadangu Mwanaisha, usipowasikiliza utaelewa vipi? Hapa katika tumbo joto wanasikika.
Moja kwa moja pengine kwa haraka tu kabla tujamalize.
Oh, tumpatie naye tabaruk eh?
Tumpe sekunde 30 ndio tumalize mjadala wetu.
Kaka na wewe si huzunike bwana.
Kwa umemsahau sana. Na
Kwanza kabisa kwa majina yangu naitwa Van Rastilo, na kiukweli ninapenda yule mfano wa msomi fulani.
Mike vizuri, karibu nawe. Naam.
Niruhusu kidogo nitumie lugha ya Kimombo.
Kwa lugha ya Kimombo ni sawa.
He once said, "A leader is one who knows the way, goes the way and shows the way." Lakini sasa kwa viongozi wetu, je, tuko na hizi characteristics ambazo tunapaswa kuwaonyesha kwa wananchi wetu? When you take a bigger look or when you take a look at the bigger picture, you'll realize that kwa viongozi wetu wengi hiyo kitu hakuna. Na kwanza kabla sisi wananchi tuingie kwa maandamano ama tuanze vurugu, lazima kwanza tujiulize swali kwa